So hey guys, kujeni niwape story venye roommate yangu nikiwa second year akiwa first year alitoa ball na karibu waende Sayuni wote wawili na huyo Kakoko Felon. So story time. So in second year nilikuwa na roommate alikuwa first year. So tulikuja tukafika mahali tukakuwa very close. Like she was a roommate na bado alikuwa ni kama a friend. Not best friend, not so that big friendship, but tulikuwa friends, good friends. Tulikuwa tunaweza share anything, so many stories. Yeah. So this girl venye alikuwa first year, mi sijui kama no, alikuwa na boy, alikuwa na date wakiwa high school, wakakuja university moja yenye sasa tulikuwa. So wote walikuwa university moja. So bado walikuwa wana date. So hu dame at first hakunificha alikuwa na ball. Aliniambia, so msichana at the first place hakunificha alikuwa na ball. Aliniambia nini, rafiki yangu, oh, no, boyfriend yangu tuko na ball. Nishamwambia niko na ball na ako ready niweke hii ball, hataki nitoe hii ball. So nitaweka hii ball. Nikamuuliza, how old is it? Akaniambia hiyo time ilikuwa 1 month. Haikuwa imefika 1 month, in fact ilikuwa weeks. So nikamwambia, oh, it's okay. Kama if you okay with it, usiseme boyfriend yako amesema. Wewe mwenyewe ukue unafaa kukua okay with it, with kuweka hiyo ball na kuzaa na everything. Yeah, kama itakuwestia masomo ama anything, ufai kusema eti boyfriend amesema juu si yeye atabeba ball. Akaniambia no, mimi niko sawa, like I'm okay. So tumekuwa tu like alikuwa na hizo ma sicknesses, morning sicknesses and hizo vitu za watu wako na ball, unazijua tu. So nikakuja nikafika like venye tunaendelea tu kukaa, mimi msichana hakuniambia kama wame fall out na this guy like a weeks for weeks. Kutoka niambie hiyo story ya kukuwa na ball na wako ready kuweka hiyo ball, walikuja wakakosana. Hiyo alikuja kuniambia later akiwa alishajaribu like alishatoa some few weeks after ameshatoa ndo alikuja kuniambia. So walikuja wakakosana na boyfriend yake. Venye wamekosana na boyfriend yake, msichana akajiambia ezi, mimi nayo siwezi weka hii ball. Sasa msichana tumekaa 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 tumekaa, tumekuwa friends, like mimi nimekuwa namtreat vizuri, mimi nilikuwa naenda nambuyia food, namletea take away, tunakaa vizuri, tunatreatiana vizuri. Yeah, mimi nilikuwa namtreat vizuri because huyu ni mtoto, alikuwa first year, though mimi nilikuwa second year, but pia mimi nilikuwa mtoto, but nilikuwa naelewa. So most of the time alikuwa anakaa amelala, vitu kama hizo. Sasa huyu dem kumbe yeye aliplan kutoa ball na hakuniambia. Sasa mimi nimeamka, there is this certain day nimeamka nikaendea breakfast. Breakfast tulikuwa tunaishi hostel, so tulikuwa tunakunywa breakfast maziwa, na unaenda tu unabuy maziwa kwa nini, tuck shop, then unapewa, unabuy mkate ama mandazi, kitu tu utataka. Mimi nikatoka nikaenda nikamletea maziwa. Hata sometimes hakuwa ananipea pesa, hakuwa ananiambia enda uniletee. Mimi nilikuwa naenda tu nambuyia because na pesa yangu, but alikuwa ananirefund later akiamka. So mimi nikaamka hiyo siku nikaenda nikanunua maziwa, nikanunua, hakuanga anakula mkate hiyo period. So nikamletea mandazi, mimi nikabuy mkate. Venye nilikuja nikakuja nikapata bado amelala. So venye nilikuja nikapata amelala, nikaweka tu hizo vitu hapo kwa table, then mimi nikaenda nikaingia bed. Ilikuwa Saturday. Saturday nikaingia bed, pia mimi nikaendelea. Venye nilikula nikarudi nikalala. Juu Saturday ndio ilikuwa siku ya kurelax. So mimi nikajiambia, huyu msichana lazima amechoka excess. So imekuja imefika mahali huyu dem ananiambia eti no, venye ilifika saa 5 almost saa 6 nilimwambia, amka ukule. Si umekaa sana bila kukula. Hadi nimekuwa worried. Akaniambia hapana, usikuwe worried, niko tu sawa. Nikamwambia zi, amka kwanza ukunywe hii maziwa. Akaniambia siwezi kunywa hiyo maziwa sahi na siwezi kula hiyo nini sahi, sisikii poa. Oh, mimi nikamwambia oh, ni sawa basi utakunywa ukifeel better. Nikamuuliza unaweza taka nini dawa? Akaniambia hapana, niko sawa. So si mimi nikakaa hapo, ikafika Saturday, ilikuwa ikifika kitu saa mchana saa 8 hapo sisi tunajitoa. Unapata mtu ameenda kutembea, umeenda na marafiki zako kutembea, vitu kama hizo. So mimi nikajitoa. Ukumbuke yeye hana a lot of friends, ndo ako first year, ndo amejoin. In fact tulikuwa ndo amejoin, sisi ndo tulikuwa tuko 2.1. So hana friends, hana friends. Juu mimi sijaona rafiki yake yani. In short mimi ndo nilikuwa rafiki yake hiyo time. Hakuanga na rafiki na ni huyo tu boyfriend yake alikuwa anakuja kuja hapo hostel. Hakuna mtu mwingine ashaikuja kumuona. So mimi nikatoka saa 8 nikaenda, tukaenda na marafiki zangu kutembea.
Si mimi nimemwacha hapo tu. Sasa kumbe huyu msichana juu hiyo Friday ya juu, hiyo Friday hiyo jana, sasa jana Friday, sio siku ilikuwa Saturday. So jana kumbe huyu msichana aliweka mbili chini ya ulimi na mbili kwa kasusu. Sasa mi sikujua, hakuniambia anything, hakuniambia wamefollow na huyu boy. Kumbe ameenda ameweka hizo, ameweka mbili chini ya ulimi. Si amekaa amekaa. Sasa hiyo Saturday ndo hizo mbili chini ya ulimi zilikuwa zina ameweka, amekunywa, ametumia, sasa ndo zilikuwa zinafanya kazi. So venye alikuwa amelala, kumbe hii time amelala, hizo vitu hizo nini mbili chini ya ulimi ndo zinafanya kazi, na mimi sikuwa najua. So mi nimetoka nimeenda kitu saa hiyo saa 8, nimerudi kitu 8 usiku. Juu venye tulienda tukanini, nilirudi later. Tulirudi tukaenda tukakula supper KM, then tukakuja sasa tukarudi hostel. Mi kukuja bado nikapata hizo vitu hapo, hajakula anything, hajatoka bed. Na hiyo time alikuwa na shake sijui ile ya serious serious, alikuwa anatetemeka, alikuwa na shake. So I was like, shida ni nini? Akaniambia mimi niko na feeling kama niko na malaria. So nikamwambia kuna wenye watu university, mnajua watu wenye wanatembeanga wanauza madawa nini, wanaletea watu madawa, like wanajitanga sijui mobile, your mobile doctors. So nikamwambia oh, hata ni wacall niwaambie wakuje wakutreat, juu walikuwa wanaweza kuja kwa hostel wanakutreatia hapo, unawalipa tu pesa na walikuwa cheap. So nikamwambia hata niwapigie wakuje wakutreat. Akaniambia hapana, acha tu kwanza nisikizie venye nitafeel, because nasikia tu ni kama like ni effect tu za nini, ni kama nitakuwa tu sawa na sina hiyo pesa sahi. Nikamwambia nitakulipia hata. Akaniambia hapana, acha tu. Mimi sijui anything, sijui kama huyu msichana kuna vitu zake anafanya. Mimi nadhani tu ni ile ako msick ile genuine. So mimi nikamwambia ni sawa, tukakaa, imefika saa 4. I was like, huwezi niambia usikii njaa, saa hii ni saa 4, hujakula kitu kutoka asubuhi, umeplan aje? Akaniambia venye na feel, nasikia kutapika, nasikia nini. Saa hizo ana shake, ile kushake serious. Nikamwambia zi. Sasa nikamwambia lazima ukule kitu. Imefika saa 4 hujakula kitu kutoka asubuhi, huwezi kaa hivyo. Akaniambia hapana, mimi niko tu sawa. Like nasikia kutapika. So the moment nimekula nitatapika. Nikamwambia sasa utafanya nini? Huwezi kaa hivyo bila off. Kumbuka mimi sijiona akitapika, sijaisikia akikataa food, amekuwa tu akikula vizuri. So niko zile za sasa, mbona leo unasikia kutapika hivyo sana? Sina maanisha uko mgonjwa. Si tuende hosi, tuende hata health unit huko nikupeleke huko. Akakataa kabisa. Mimi nikajiambia, nikamwambia ni sawa basi wewe lala, juu ali insist anataka kulala. Sasa hizo anajifunika hiyo duvet, anatetemeka hapo ndani ya duvet. Hey. Mimi sijui it's about to go down, like si tukalala, ikafika saa 4 sisi tukalala. So imefika kitu saa 6, mimi naamka bado natapata huyu dem anashake. Bado ana shake kutoka ile mchana, ile nini ya saa 2 nilikuja, saa hizo ni saa 6 almost saa 7, bado ana shake. Nikamwambia unajua mimi siwezi mtu akufia hapa na mimi niko hapa na nimejua uko mgonjwa. So nitakuwa questionable. Like mbona sikuenda kuambia hata karibu niseme matron. Hata huyo hao watu hapo chini wanaitwa aje wa hostel. Sijawaambia. Si mimi nimejaribu kuforce huyu msichana, nikamwambia tuende hosi kila kitu nini nini, akakataa. So nikamwambia mimi hauwezi kufia kwa room nikiwa hapa. After all nitasema nini? Nitaulizwa nilijua uko mgonjwa, niliambia nani? So lazima tu tuende hosi. We must go. Si msichana kumbuka niko peke yangu, ni saa 7 usiku. Hao mi sijui walikuwa wanaitwa aje hata ni nafikiria niwaite matron. Hao watu wa huko chini, like though hawako wanalala, walikuwa wanalala hapo chini, walikuwa na shifts. So nikamwambia hakuna, ukumbuke haezi tembea, haezi fanya anything. So hiyo time venye nafikiria tu nini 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 venye nitafanya, juu nimemwambia lazima tuende hosi, lazima nikupeleke hata kama ni health unit, uende uangaliwe like what's wrong. So though alikuwa anakataa. But sasa venye ilifika hiyo saa almost saa 8, saa 7 almost saa 8, hiyo kushake ikaisha. Akaacha kushake. So venye aliacha kushake akaniambia no, now I feel better. Acha tu tuende asubuhi hosi. Mimi nikamwambia ni sawa, juu hiyo kushake ndio ilikuwa inanifanya nikuwe worried. Mimi nikamwambia ni sawa, tutaenda asubuhi. Ikifika asubuhi nitakupeleka. Akaniambia ni sawa. So si mimi nimerudi nimelala. Ukumbuke mimi sikulala tena, like nilikuwa ile ya hapana. Huyu msichana ni mgonjwa ya serious. Ukumbuke mimi sijui anything inaendelea, yeye ndo anajua, mimi sijui. So nimekaa hapo nimejiambia huyu msichana ameteseka, huyu msichana amelia, like sasa nitafanya nini? Siwezi lala. Mimi nikaingia kwa simu, nikaanza tu kukaa online online online. Sasa tu nasikia tu analia. Ile ya kulia tu. Nikajiambia huyu msichana hajapona, but nikasema si amesema tuenda hosi asubuhi eh. So acha mimi nilale kidogo. Imefika 5. So nikasema acha Nijiekelee. Kumbe heri hata singelala. Hey. Mi nikalala. It's 5, nikaamua acha nijiekelee nikalala. Kulala 5, niliamka kitu 9. Kuamka 9, huyu msichana hakuwa anafanya anything. Alikuwa tu amelala. Venye nilikuwa nasikia analia nini nini nini. Saa iko 9, mimi nikajiambia ashapona, acha nimwache juu ameteseka sana usiku. Acha nimwache afanye nini? Alale kidogo. Kichwa yangu inaniambia amechoka sana, acha nimwache alale kidogo. Kumbe saa hizo msichana wenyewe anaelekea kukufa na mimi sijui. Nikarudi tena nikalala. Ukumbuke ilikuwa Sunday hiyo siku, ilikuwa Sunday. So nimerudi tena nikasema acha nilale. Ilikuwa 9, niliamka 9 nikapata ashalala. Ni kama amelala, mimi sikuwa najua. So nikajiambia acha nirudi mimi nilale pia because Saturday na Sunday ilikuwa siku ya kulala, kupumzika tu. Wenye mmekuwa university mnajua tu. So mimi nimelala, nimelala, nimelala. Niliamka kitu 11 almost 12. Sasa niko njaa. Ukumbuke mandazi nilimbuyia jana, bado ziko hapo na maziwa iko hapo. But nikajiambia mimi siwezi kula. Niliamka nikiwa njaa nikasema acha niende huko tuck shop, niende nitafute kitu. So nikatoka nikaenda tuck shop. Tuck shop ilikuwa hapo chini ya hostel tu. Nikaenda nikanunua Indomie na chapo. Nikasema acha niende nikule. Mimi nikarudi nikakula. Sasa hizo dem bado amelala. Amejifunika duvet na amelala. Mimi nangoja aamke. Nimekula Indomie yangu, nimerudi nimeingia online, nimekaa, imefika saa 8, huyu dem bado hajaamka. Nikaanza kukua worried. Nikajiambia acha nimwamshe. At first nijue kama amefeel better ama secondly nijue mbona hataki kuamka akule. Si mimi nikaamka nikaenda kwa kitanda yake, nikaenda kufungua hiyo duvet nione nini inaendelea hapo. Kitu nilipata hapo si ilini traumatize, ilini shock. Huyo dem kitu ilikuwa tu alikuwa anapumua, but hakuwa anaweza ongea, hakuwa anaweza fanya anything. Aya, usiku hiyo usiku ilikuwa aliniambia na sijui mbona na feel ni kama cramps, niko na cramps. Nikamwambia azi cramps ni venye tu like uko na ball, so zitakuja tu ziishe. Si sasa hiyo nini, asubuhi nikiamka napata venye nilienda kumfunua nikapata hizo nini like hapo chini like ni kama amelala kwa pool of blood. Nikajiambia hapa. So mimi venye unajua mimi sijui, siwezi fikiria huyu dem anaweza toa ball. Kwa akili yangu mimi najiambia walai hii ball imetoka. Na huyu dem saizi haongei, afanye anything. Niko confused, nashindwa nianze wapi, nifanye nini? Sina namba ya anybody, simu yake imezima. Like niko tu hapo. Ushaona ile uko confused, uko na mtu kwa room kwa wawili na huwezi fanya anything. Huwezi scream, huwezi nini, nimepanic. Because hii kitu kwanza ilini traumatize, ilinifanya nisikie ni kama zi bana, si uko in real life. Mimi nikajiambia hii ball imetoka. Na huyu dem hizo signs alikuwa nazo usiku ni ball ilikuwa inataka kutoka. Juu mimi sikuwa najua kama anaweza plan kutoa ball because alikuwa ameniambia ako sawa na kuweka ball. So mimi nilijiambia ni ball ilijitoa. Na mimi sikuwa najua, like alikuja kuniambia later alikuwa amefollow na boyfriend yake ndio akaplan kutoa hiyo ball juu hakuwa anataka kuzaa tu. So mimi nimetafuta hizo like nimemshikashika, nimemuita haitiki. Hizo nimepanic. Sijui key iko wapi. Like unajua ile tu kupanic yenye hujui utafanya nini, utaanza wapi, umalizie wapi. Natafuta key, sijui key niliweka wapi, sijui nilirusha kwa dustbin, sijui nilifanya nini, nimetafuta key. Ukumbuke siwezi scream. Tulikuwa tunaishi fourth floor, huko juu kabisa. Siwezi scream. Ni ile kushtuka nimeshtuka, siwezi fanya anything. Nilijiambia wallahi huyu msichana akakufia hapa, mimi mwenyewe ndo ningekujua nijibu hizi maswali zote. So niambie kama ni wewe kama unge panic. Sasa mimi kwa roho yangu najiambia huyu msichana ni kukufa na kufa wallahi. Nimejikimbisha, nimetafuta funguo sizipati. Kila kitu sipati. Like najaribu kutafuta hizo funguo mahali niliziweka. Yaani ushaona ile time yenye umepanic hadi unatafuta kitu yenye unajua mahali unawekanga but huioni. Sasa nilikuwa hapo. Nimetafuta funguo hadi nikaziona penye nilikuwa nimeziweka tu kwa kiti tu penye tulikuwa tumeplan tuwekange. Si nikapata hizo funguo, nikang'ang'ana kufungua mlango, na unajua ni mlango iko inanisumbua kufungua. Nikafungua mlango. So nikaenda kwa huyo lady mwenye alikuwa hapo next kwa hiyo fourth floor. Alikuwa anaishi hapo. Kwa hiyo kila floor ilikuwa na nini ya, na nani wake. Mimi sijui mbona hiyo jina inanisahaulika. Au saa huyo au kila floor ilikuwa na mtu anaishi hapo, a lady mwenye ulikuwa unaweza enda kwake, ulikuwa unaenda kusign out kwake hostel nini nini nini, ukitoka unaacha funguo kwake. Yeah. So nikakimbia nikaenda nikakaa hapo like nikampata kwa hapo, nikamwambia you know what, niko na friend like a roommate mwenye ni mgonjwa na amelala kwa kitanda na sahii haongei. Saa hizo ukumbuke ni kitu saa 8, Mchana. Nikamwambia aongei, afanye anything, na damu imejaa kwa kitanda yake. Sasa huyo mama akaniambia, "Ah, hizi ni vitu tumezoea, hata hiyo si kitu mpya." I'm like, mmezoea mtu kukufia kwa room ama mmezoea nini? This akili yangu haikuwa inashika anything. Si mimi nikajitoa hapo, nikasema acha niende, like nikamwambia basi tuende, it's ni emergency, like ni kitu ya haraka. Ah, si akatoka akapigia hiyo nini ambulance ikakuja. Ambulance kukuja, si imekuja kuchukua, like udemo wamekuja wamemchukua wamembeba. Ushaona ile nini yenye mimi mwenyewe nimeshtuka na watu wenye wanambeba hata hawashtuki. Yaani hawashtuki, wanasema, "Ah, sisi hata tumechoka na hizi issues zimekuwa so many." Sawa, niuliza huko ako which year, nikamwambia ako first year. Eh, first year ameanza hizi vitu. Mimi niko like, ameanza vitu gani? Huyu ni mtu mgonjwa, like ni ile tu ni ugonjwa, si eti ni kitu alikuwa anafanya ama mi akili yangu inaniambia mtu anaweza hata toa ball. Akili yangu iko inaniambia kuna mtu anaweza toa ball. Sasa wamekuja wamembeba, wakasema lazima niende na yeye, wakampeleka KU referral. Yeah, so tukaenda tukafika huko, venye alifika wakasema amepoteza damu, sijui nini nini, akaongezewa damu, vitu kama hizo. Sasa mi niko tu hapo, ameongeza damu, amefanyiwa vitu zingine hapo, like anatibiwa nini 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 nini. So later on ndio akatibiwa hiyo siku, mi nikalala na yeye. The following day bado nikalala na yeye. Hiyo siku ingine ya the third ndo akakuwa discharged. Mlike for part 3 nikuja niwaambie venye alikuja kuniambia reasons na venye alikuja so this is the last part. Venye tulikuja tukadischargiwa the third day, nini, tukaenda kwa room. Saizi ako better, ana feel better, alioshwa. So mi already like nilishajua, huyo daktari alishaniambia huyu dem alitoa ball. Huyu dem ali open up kwa daktari akamwambia mbona alitoa, vitu kama hizo. So alitoa ball. So mi nikajitoa hapo nikasema acha niende, like tukatoka hapo na yeye tukaenda hostel. Venye tulifika mi nikamwambia, like mi kwanza nika pretend sijui anything, like sijui kama alikuwa anatoa ball. So nikamuuliza, "Hey, na ni nini ilifanyika hii ball ikatoka? Juu ulikuwa tu sawa na ulikuwa umeniambia utaweka mtoto." Akaniambia, "Mimi ilikuja ikafika mahali, like si eti ball ilijitoa." Pia akaniambia si eti ball ilijitoa, akaniambia mimi mwenyewe ndo nilitoa ball. Na reason yangu kutoa ball ni eti huyu boyfriend yangu mwenye nimekuwa na yeye, mwenye nilitoka na yeye high school, tulikuja tukakosana like 2 weeks ago. Venye tulikosana mimi nikajiambia mimi siwezi kaa na hii ball, saizi niko first year, nimekosana mwenye ball, wazazi wangu hawawezi kubali nikuwe na ball sahi. So nikajiambia tu acha tu ni lazima nitoe hii ball, siwezi kaa nayo. So nikamuuliza, na mbona like mbona hukuniambia? Because ungekufia hapo. Assume venye universities tulikuwa, venye tulifika, mimi nilifika that day, nilikuwa naweza toka hata kwa hostel. Venye nilifika 2.2, ulikuwa unaweza pata mtu anaweza sikuishi nini that day. Unaweza pata mtu anaweza toka kwa room ameenda somewhere, like the whole weekend huko umeenda tu kwa boyfriend ama kwa friend ama kwa rafiki ama sherehe, mtu amekualika sherehe, so unaweza enda ukose kurudi hiyo weekend mzima. Unapata mtu anarudi Tuesday, juu Mondays unaweza pata class kuna moja uta attend. So hizo Tuesdays unajikimbisha ndo unarudi shule. So nilikuwa namuuliza, what if mimi ningeenda hiyo Saturday nikose kurudi, Sunday nikose kurudi, juu Monday sikuwa na classes nisikuje, Tuesday nikose kukuja juu sikuwa na attend classes za Tuesday, then Wednesday ndo nirudi. Wewe si ungekufia hapo? Mbona hukuniambia? Mbona uli open up kwangu about kukuwa na ball na huku open out kwangu about kutoa? Akaniambia, mimi nilidhani utanijudge. Mbona nikujudge? After all, mbona uzae ulete mtoto mwenye hujui utamlea na nini, uko first year. At first mimi singe support azae akiwa first year. At first nilimuuliza, uko sure uko ready? Because first year nayo kuzaa hiyo ni burden kwako, kwa mzazi, hata kwa huyo boyfriend mwenye unasema. Nilimuulizanga, "Uko sure unataka hii kitu? Like you really want this? Because it's hard. Ndio umejoin first year, hata hujamaliza 2 months, uko na ball, unajua unafaa kufanya exam, unafaa kufanya nini, like so many things." So akaniambia, mimi nilidhani utanijudge. Nikamwambia, ungeniambia tu. At first hata ningekuwa najua what's happening. Imagine mimi nilikuwa nadhani wewe uko mgonjwa ile ya serious serious, hata umeelekea kukufa, like yo. So akaniambia, si hivyo, ni ile sikuwa nataka kukwambia about kenye inaendelea because nilidhani, like niliona juu sikukwambia nikifanya, so haina haja nikwambie kama nishafanya already na ndio inaendelea kufanyika. Nikamwambia it's okay, ni sawa though, sahii usha survive, so tuongee about your plans. Ulikuwa umepanga aje? Ulikuwa una feel aje your time? So si akaniambia tu venye alikuwa amefeel. Akaniambia Aliomba mzazi pesa, like alikula, alitumia pesa ya fee kufanya hivyo, but angecompensate tu venye time ilikuwa inasonga. So nikamwambia, ah, ni sawa, mimi at first, after all the decision is yours. Unaona kuzaa, it's a personal decision. Hakuna venye mimi nitakuja nikwambie, unajua nini, hii ball lazima uzae, na wewe mwenyewe hutaki kuzaa. So hiyo inafaa kukuwa a personal decision. So mimi nikamuuliza, uko sure umekosana na huyu boyfriend? Niambia no, bado tunaongea. But nikamuuliza, anajua ulifanya hivi? Akaniambia hapana, hapana, ajui, but the moment atakuja kujua, because na plan nimwambie after kitu kama a month, nitakuja nimwambie nilimiscarry. Yeah, na nimuoneshe hizi juu huko ke referral aliandikiwa. Ah, sorry, kulikuwa na kelele. Huko KU referral aliandikiwa alipata miscarriage juu alitaka nini ya letter ya kuambia mzazi, juu mzazi alijua kuhusi, mzazi alipigiwa akaambiwa mtoto amemiscarry. So unajua mzazi, like au madaktari walitaka, like walimprotect, hawangeambia wazazi wake alitoa ball. So iliandikwa miscarriage. So akaniambia na plan nimwambie for like after like a month. Sahii tunaongea, though hatuko tu sawa, tuko ile tu ya kuongea ongea. So after a month ndo nitakuja nimwambie nilimiscarry, nilikuwa OC, juu hata sikumwambia nilikuwa OC ama anything na ajui, alafu nimuonyeshe hiyo letter. Kamuuliza, so uko like una plan kuendelea kudate na huyu mwanaume, like after everything you've gone through, almost ukufe, halafu bado utarudia? Akaniambia sasa nitafanya. Wasichana tunakuanga wajinga sometimes. Imagine mtu amekufanya umetoa ball, umepitia hizo mashida zote, alafu unaanza kuuliza utafanya nini? Utafanya nini kwani hujui kwenyu? Si uende kwenyu kama lazima upendane, si uende upende babako. Sasa huu msichana, imagine alikuja akarudiana na huyu mwanaume, na kwa kuja akaambia mwanaume alimiscarry. Venye alifikanga third year akapata ball ya huyu mwanaume tena, akatoa. Akafika fourth year akapata ball ya huyu mwanaume tena, akatoa. Bila hiyo hakuwa anamwambia kona ball, alikuwa anatoa tu. Mimi alikuwa ananiambia tu, mi nilijiambia kama nilisurvive hiyo ya kwanza, hizo zingine nitazaa nikishamaliza shule. Namuuliza, basi tumia FP. Asiwezi tumia FP, nikipata mi natoa tu, like zinani affect. Nilijaribu zikakata. Imagine fourth year, third year, first year zote anaturudishia Mwenyezi aende amsaidie kulea. Yeah, of which that's a personal decision, because we usizae kama unasikia unataka kutoa, we toa, because unaletea nani mtoto kwa hii dunia? Kama usikii uko ready mentally, physically, like financially, do the necessary, fanya venye unataka, okay? Yeah, so mi siwezi mjudge, siwezi sema nini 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 nini, but hivyo ndo ilikuwa karibu mimi nijipate pabaya, karibu mtu akufie kwa room. Mimi ningesema nini nikiwa hapo? Na nilikuwa hapo, mi nadhani amelala, kumbe hajalala. So thank you guys for watching, thank you for the likes, thank you for everything. Bye guys.